Saad ibn Zurara, Rafi' ibn Malik na miongoni mwa wale wengine sita tuliowataja wamerudi tena mwaka uliofuata, mwaka wa 12 baada ya mtume kupata utume, wakaja zao tena katika musimu mwingine wa hija. Sasa wanakuja kukutana na mtume sallallahu alayhi wasallam, wakachukua bai'atun nisai ay la harba fiha. Hawa watu 12 hawa nao ni muhimu sana, ukiongeza na wale watu sita hawa waliokuja mwaka uliofuata. Sasa hapa malengo ya mtume kuijenga dola ya Kiislamu na kukamilisha nguvu yake dola ya Kiislamu ni hawa watu waliokuwa wanakuja kukutana na mtume pale pale walipokutana na wale watu sita. Ukienda Makka waulize wanaokupeleka Makka katika tawafu na hija, pale alipokutana mtume na wale watu sita ni wapi? Watakwambia niyo hapa. Kuna msikiti gofu wa zamani panaitwa Mina Jamratul Aqaba, na hapo ndipo palipotimu Bai'atul Aqabatil ula ya watu 12 hawa, wawili wakiwa katika kabila la Aus, waliobaki wengine katika makabila ya Khazraj. Kisha hapo hapo ndipo palipotimia Bai'atul Aqabatil Udhma al-akhira athania, ambayo hapo sasa baadaye ndipo mtume alishakil na ile jumjuma ya shakli ya ile dola kuonekana wazi. Njoni mumuone mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia, mchukueni Mus'ab ibn Umair, atakuwa kama mwalimu wenu. Anatufundisha sisi kwamba tukimsilimisha mtu tufuatilie, tukifanya jambo tufuatilie, tukianzisha kazi kubwa iwe kuna ile kufuatilia fuatilia na kujua inaendeleaje. Mus'ab ibn Umair kapelekwa Madina, na hapa ndipo Waislamu wanakuambia awwalu safirin fil islami kana huwa Mus'ab ibn Umair, balozi wa kwanza wa mtume katika Uislamu alikuwa Mus'ab ibn Umair, kijana mtanashati. Alikuwa akipita katika njia za Makka, amepita madakika machache yaliyopita, unashumu na kusikia ile uturi yake. Mus'ab ibn Umair alikuwa havai local, wanasema ilikuwa mavazi yake yanatoka Yemen. Alikuwa ni kijana mudallal aliyedekezwa na wazazi wake. Kila wakati unapomuona ni mtu shakhsia. Mus'ab ibn Umair aliacha ihtimamati zote hizi, akawa kazi yake sasa ni kuitumikia dini, na mtume akampeleka kule. Ilikuwa ni mtu mwenye saa, mwenye wasi as-sadr, mvumilivu, mwenye hikma, mwenye hilm, mjuzi wa mambo ya Madina, kwa sababu mambo ya Madina ilikuwa watu wameshatwangana sana zaidi ya miaka 120. Aus na Khazraj ni maadui, makabila makubwa haya, na hakuna pahala katika nchi isipokuwa utaona mfano wa haya mambo katika sira yapo ulimwengu mzima. Utakuta watu kama wanaishi katika nchi moja, lazima kuna kabila moja na lengine wanajifanya wao ni maadui wa wale.